Mungu amewahi kuwatoa wengi kwenye mambo magumu na makubwa zaidi ya yale ambayo wewe unapitia. Ndio maana asubuhi ya leo na ujasiri wa kukuambia kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote ambalo wewe unalipitia na likawa rahisi kuliko unavyofikiri. Mungu ana uwezo wa kuifanya changamoto yako kuonekana ni ya kawaida sana na hatimaye wewe ukatoka ukiwa na ushindi kabisa bila kujalisha hiyo changamoto ni ya ukubwa kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Una heri wewe unasikiliza neno la Mungu asubuhi ya leo. Leo Mungu anasema na sisi kupitia Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Mungu anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Sifahamu ni teso gani ambalo unapitia, ni teso gani ambalo linakusumbua, ama ni mateso gani ambayo wewe unayo kwa sasa. Ila najua Biblia inaweka wazi kwamba wakati wa teso na mateso yako, basi Mungu ndiye atakayekuwa msaada tele. Yamkini umepita katika njia nyingi ambazo si rasmi, hata pengine umeenda na kwa waganga na umewamaliza, lakini bado changamoto yako iko pale pale. Nikuhakikishie kwamba kuna jambo moja uliwahi ukuwahi kulifanya kwa usahihi, jambo la kumrudia Mungu. Mungu anapenda yote yakishashindwa ndiyo yeye ajidhihirishe, kwa kuwa yeye ni mkubwa zaidi ya haya yote ambayo umeyatumia, zaidi ya haya yote ambayo umewatumia. Sio dawa wala sio kinga ambayo inaweza ikakutoa hapo, lakini ukiamini na kuamua moyoni kwako kumwachia Mungu jambo hilo kwa 100% alifanye, basi naye atalifanya na atakutoa hapo unakoteseka katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, lipo jibu la maisha yako kwa Yesu, lipo jibu la maisha yako, jibu la teso lako lipo kwa Mungu asubuhi ya leo. Amua sasa kugeuka kwa 100% kumwangalia yeye, ili yeye akusaidie uweze kuvuka hapo pagumu unakopita katika jina la Yesu. Yamkini ni ugonjwa, yamkini ni maisha magumu, yamkini ni kazi, yamkini ni kukosa mtoto ama kukosa mume, ndiko teso lako, ndio teso lako linalokusumbua. Lakini kuhakikishia kabisa majibu yako kwa Mungu, maanisha 100%, naye atakupa kwa kadiri unavyostahili katika jina la Yesu. Leo ni mwanzo wa wiki. Mungu akakupe wiki njema yenye mafanikio tele.